Mkamtumikia kwa unyoofu wa mioyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, ya kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, na kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sema Bwana. Niombe kwa ajili ya neno hili. Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, Mungu wa baraka zote, umejaa utukufu na umejaa nguvu. Tazama kundi hili Bwana Yesu, wameketi na Roho Mtakatifu amewakalia, ili Bwana wapate kupokea kile ambacho umekiandaa katika ibada ya sasa kupitia mtumishi wako. Useme na mioyo yao, useme na maisha yao, useme Bwana katika hoja ya mioyo yao Bwana, kwa jina la Yesu. Nakataa nguvu zote za Ibilisi, nakataa nguvu zote za kinyume na mapenzi ya Mungu, nakataa manung'uniko juu ya mioyo, nakataa kulilalamikia neno, nakataa roho ya uzima iingie katikati yao, ikafanye uponyaji juu ya roho zao, ikafanye uponyaji juu ya miili yao, ikafanye uponyaji juu ya viungo vyao, kwa jina la Yesu. Shetani unashindwa na Yesu ni mshindi. Onekana Bwana kwa kila mmoja, uwatembelee mmoja mmoja baada ya mwingine. Unayo ujumbe asubuhi leo wa kutosha kwa ajili ya kanisa lako, wa kutosha kwa ajili ya watu wako. Baba, asante, na ninajua shetani ameshindwa na wewe ni mshindi Baba. Asante Baba, tuko tayari kukusikiliza kupitia mtumwa wako Baba. Naomba katika yote haya, maana wewe ndiye uliyetuketisha, wewe ndiye uliyetuweka mahali hapa tukusikie wewe Baba. Nakushukuru kwa ajili ya mapenzi yako, utukufu ni wako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen. Asifiwe Yesu. Haleluya. Maisha yote, nisikilize, maisha yote yana mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke yeyote, kuishi kwetu ni kwa taabu, na maisha yetu si ya muda mrefu, na tumewekewa mipaka ambayo hatuwezi kuivuka. Sasa asubuhi ya leo nataka unisikilize. Somo letu, labda nikupe kichwa cha somo, inasema umechagua kumtumikia nani? Umechagua kumtumikia nani? Ndio somo letu hilo kwa muda mfupi. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema, tumesoma pale, wakati Joshua anaongea na wana wa Israeli, anawaelezea juu ya habari ya kumtumikia Mungu. Kwanza sikiliza, huyu Joshua alikuwa akitembea na Musa. Baada ya Musa kufa, Mungu akamuinua Yoshua mwana wa Nuni ili awafikishe hawa wana wa Israeli sehemu ya ahadi ambayo ilikuwa ni Kanaani. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Yoshua akayachukua, maana Yoshua alikuwa anafanya kazi chini ya utumishi wa Musa. Yoshua hakupenda kwenda kinyume na maagizo ya Mungu aliyemwagiza kusema na wana wa Israeli. Biblia inasema haya maneno yalimwijia Yoshua akiwa Shekemu. Mungu anamwambia, ondoka Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa, wewe ndiye utakayewarithisha nchi hiyo wana wa Israeli. Enendeni ukawaambie maneno yafuatayo, waambie wamtumikie Mungu, sio miungu ile waliokuwa wakiitumikia baba zao. Ingawa wanakaa katikati ya Waamori, Bwana Yesu atusaidie. Ingawa wewe unakaa Tumikia kwa maagizo yake, sio kwa matakwa yetu. Bwana Yesu atusaidie. Yoshua anaambiwa na Mungu, akawakusanya wana wa Israeli akawaeleza kwamba hamtaitumikia miungu hiyo wala hamtafanya hivyo. Mnatakiwa kumtumikia ni Mungu aliye hai, aliyewashika mkono akimtumia mtumishi wake Musa kuwatoa chini ya mti ule ambao mlikuwa mmelelewa mkifanya kazi kwa utumwa, ili awapeleke nchi ya ahadi. Ni Mungu alinishika mkono kunitoa nchi ya upaganini ili anipeleke katika wokovu, ili anipeleke katika nchi ya ahadi, ili nisiuogope mchawi, ili nisiwe na kiu ya pombe, nisiwe na kiu na sigara. Haleluya! Musa alipowaona wale wana wa Israeli akawaongoza, mara wanafika njiani wanadai chai, wanafika njiani wanadai tikiti maji, wanafika njiani wanadai vitunguu saumu, wanafika njiani wanadai makaburi. Haleluya! Akawaambia hivi, Mungu mnayekwenda kumtumikia ni Mungu yule yule ambaye amewatoa katika nchi ya utumwa. Sikiliza, Yoshua kalisi. Yoshua anawaambia wana wa Israeli, anawaambia tazama, mimi nimechukua kijiti hiki kutoka kwa Musa, na mimi nimeambiwa niwapeleke nchi ya ahadi ambayo imejaa maziwa, imejaa na asali. Haleluya! Maana yake ukiokoka hakuna sigara, ukiokoka hakuna bangi, ukiokoka hakuna uchawi, ukiokoka hakuna ulevi. Yesu ni yeye. Ukiokoka Yesu anakusafisha, ukiokoka Yesu anakulinda. Haleluya! Ikafika sehemu wakati hao wana wa Israeli wako na Joshua, Joshua anawaambia habari ya kutumika, wanamwangalia kama hawamuoni. Joshua anawaambia habari ya kuingia kanisani, wanamwangalia kama hawamuoni. Ndipo Joshua akaamua kuambia, jamani, hivi leo, siku ya leo, chagueni mtakayemtumikia, chagueni mtakayemtumikia, kama ni miungu au ni Mungu mwenye haki. Haleluya! Na mimi nakuuliza leo, uchague ni nani utakayemtumikia. Joshua akawapa jibu pale pale, akawaambia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu, mimi na watoto wangu tutamtumikia Mungu. Haleluya! Asifiwe Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hao watu walipogundua wakasema, na sisi tumeamua kumtumikia Bwana wetu, wala hatutaacha. Sikiliza, wewe umechagua kumtumikia nani? Ni hiari yako kuchagua nani umtumikie, Mungu au Ibilisi. Ni hiari yako kuchagua leo nani umtumikie. Kuna watu leo wanaitumikia pombe, kuna watu leo wanaotumikia uchawi, kuna watu wanaotumikia uzinzi, kuna watu wanaotumikia uasherati. Anaingia kanisani asubuhi, jioni yuko kwenye kilabu cha pombe, na yeye anasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sio pasipoti ya kwenda mbinguni, ni utakatifu ambao Bwana ametupa Bwana, ni utakatifu peke yake. Haijalishi wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni shemasi, wewe ni muumini, kuingia kanisani. Siku moja, sikiliza, mke na mume walikuwa wameokoka, wakiingia kanisani wanasikiliza vizuri mpaka wanalia machozi, watu wakianza kuomba wanabubujika, lakini inapofika jioni wanafikiri Mungu hayupo. Wako wawili chumbani kwao, ukiwa chumbani kwako Mungu yupo, mkiwa wawili Mungu yupo, ukiwa chooni Mungu yupo, ukiwa kilabuni Mungu anakuona, ukiwa kwenye madanguro Mungu anakuona. Wakafikiri Mungu hawaoni, wakachukua konyagi wakaweka kwenye gilasi, mwanamke anampa mume wake na mwanaume anampa mke wake, wanafikiri wanapiga chazi, kumbe wamechanganyikiwa. Amka na usikilize leo, nani wa kumtumikia?
Wengine wameamua kutumikia kwa pombe. Sasa hivi nisikilize, sasa hivi pepo kubwa linalowasonga watu ni ulevi, ni ulevi. Watu wanalewa totally confused. Inawezekana
Fanya mambo mengine, lakini Yesu anakutazama. Asifiwe Yesu Kristo, haleluya. Huko tulipita sisi, tulilewa kuliko shetani, tulikunywa bia ambazo wewe, tulikunywa kila kitu, tukaona haifai, tukatengeneza mitambo ya kutengeneza gongo, lakini Yesu alituokoa. Na maana huyu ni mwanaume Bwana. Yesu ni mwanaume kuliko wanaume waliowahi kukutana nao. Ana nguvu kuliko tembo, ana nguvu
kuliko nyati. Yesu akatuokoa. Leo imekuwa fashion. Hey, lewa sana, uwe mwanamke uwe mwanaume,
Kuna tendo jema, amekuchagua wewe unayesimama kwa haki ili umtumikie Bwana. Wale wasiotaka Yesu amewaacha, wengine waendelee na ulevi. Amekuchagua wewe ambaye unakwenda kwa haki.
Atusaidie. Haleluya. Joshua anawauliza, chagua. Ukajivuta Baba, nimeamua mimi kumtumikia Bwana na nitasema kweli siku zote. Mpaka Yesu anarudi, nitasema kweli ili Yesu awasaidie watu, awakomboe kutoka nguvu ya ulevi, awakomboe kutoka nguvu ya uasherati. Asifiwe Yesu. Haleluya. Dunia ni chafu. Leo mwanaume kulewa alikuwa ameokoka sio tatizo. Mwanaume kuvuta sigara alikuwa ameokoka sio tatizo.
Nilikwambia kule kwenda kanisani sio tatizo. Hata hapa unaposikiliza tunahubiri, shetani yupo anasikiliza, ametoka huko na huko, amekuja kusikiliza. Wanasema nini? Haleluya! Changamka, mtumikie Mungu aliye hai, Mungu asiyebadilika, yule yule jana na leo hata milele. Ana nguvu Baba Mungu wetu anatusaidia.
Leo dunia imekuwa ngumu. Watu wamechagua kutumikia ulevi, watu wamechagua kutumikia madanguro, watu wamechagua kutumikia uongo. Haleluya! Ngoja nikupe source. Hakuna dhambi mbaya ya kuficha, hakuna dhambi mbaya ya kuficha.
Yule mtu anayekunywa pombe hadharani, unasema wewe ni mlevi, ana nafuu kwa sababu anataka asaidiwe, ameweka mambo yake hadharani ili watu wamsaidie. Na wewe ukimwona msaidie, muda umekwisha. Karibu kanisa tunaenda. Uyaonapo haya, sikiliza, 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 sikiliza. Yesu anasema uyaonapo haya, changamkeni, inueni vichwa vyenu, ukombozi wenu umekaribia, ukombozi wenu umekaribia. Tunaenda, tunaenda, oh, haleluya, tunaenda, tutawaacha,
tutawaacha walevi, tutawaacha. Yesu akawaambia, myaonapo haya, watu watachukiana, watu watasalitiana. Chagua. Haleluya. Bwana, mimi nikikukuta uko kwenye kilabu na kuyaga, natakiwa unichague. Na kukuta unapiga mafungu, umechagua.